Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba baadhi ya wafanyikazi katika halmashauri ya bandari nchini wameelezea kufadhaishwa na jinsi mmoja wao alivyozikwa huko Siaya. Muungano wa wafanyikazi katika halmashauri hiyo umetishia kuelekea mahakamani iwapo serikali haitaomba msamaha kwa matukio ya hapo jana. Kupata kujua mengi kuhusiana na hilo, sasa tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Mtalaki, hebu tueleze zaidi ambayo yanajiri kwa sasa.
Na kutoka kaunti ya Mombasa na hususan katika halmashauri ya bandari nchini ni kwamba baadhi ya wale ambao waliweza kuaga dunia, wawili kwa idadi kati ya nane, hao wawili wanatoka katika halmashauri ya bandari ya Mombasa, lakini wa hivi punde ni mfanyakazi ambaye aliweza kusafirishwa hapo jana mapema katika eneo la Siaya ambaye alikuwa anafanya kazi katika halmashauri ya bandari ya Mombasa, na baadhi ya wafanyakazi pamoja na chama ambacho kinashughulikia na masuala ya wafanyakazi wameonekana kutoridhishwa na jinsi shughuli nzima ya kumpa safari ya mwisho marehemu huyo kuhusiana na safari yake, na wengi wanasema kwamba kungekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yanapaswa kufanywa, na sasa chama hicho kinasema kwamba kitakuwa kinaelekea mahakamani iwapo upande wa serikali kuu na serikali ya kaunti pamoja na wale ambao waliohusika katika safari ya mwisho ya marehemu huyo kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuomba msamaha. Lakini kwa sasa nipo na baadhi ya wafanyakazi pamoja na wale ambao wanahusika na masuala haya. Tueleze labda tatizo liko wapi?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Alfius Aluoch. Mimi niko Mombasa, mfanyakazi wa pia wa bandari. Mwenzetu James Oyugi alipata accident Awasi, na police ako na report vile jamaa alipata report. Kitu inatufanya tunakasirika zaidi kama wafanyakazi wa bandari ambao ni colleague yetu ni vile alizikwa. Hata wale watu wa first cases ambao walikufa na corona, engineer ambao alitoka nje alipewa very nice send off. Hata pastors walikuweko na kanisa walikuweko, they were taking social distancing. Wale wote wale medical courts, they were buried in a nice way. Sasa tunauliza, na huyu jamaa alipata accident, our late Oyugi alipata accident, na mbona the county government of Siaya walimzika saa 8:30 asubuhi asubuhi, which is kwa Kijaluo sisi tunasema ni usiku. According to tradition yetu sisi Wajaluo hatuziku usiku. Tungeipenda hata kama alikufa na corona, kama government alifanya investigation yake, kitu angefanya ni kwamba angewekewa kwa coffin vizuri, apewe familia yake wamzike vizuri, ili hata familia yao wasipate ile ghost usiku. I'm telling you for free, ile familia kwa hiyo home ambao sasa marehemu Oyugi amezikwa kama waumbwa, watu wengi hata wale watoto hawataenda pale tena nyumbani, kwa sababu wakienda wanakuwa traumatized vile baba yao alizikwa. Kwa hivyo we are demanding right now, sisi kama kwa jahazi wa Mombasa na watu ambao tunafanya naye kazi tayari, we have hired our own lawyer because right now tukitembea kwa streets inasemekana wale colleagues wote ambao wanafanya na marehemu Oyugi wako na corona. So the damages that we are getting in the town is very serious. So tunataka the lawyers and the Law Society of this country also atusaidie so that the family, jamaa atolewe, awekwe vizuri kwa sanduku, azikwe vizuri kama binadamu. And we are demanding the county government of Siaya to apologize to the family and to apologize to watu wa KPA vile tulifanywa. Hakuna haki, hatutaipenda hivyo ndugu yangu.
Alafu kule ndani labda, manake nyinyi ni baadhi ya wale ambao wafanya kazi kila mara, manake hamwezi kwa nyumbani. Kule ndani mazingira yako vipi?
Kule kwetu tayari tumechukua mazingara, tumekuwa vizuri. The presidential directives ambao watu walikuwa 50 years above wamepewa leave waende wapumzike. Wale wagonjwa ambapo walikuwa wagonjwa kidogo, diabetic, heart and other chronic diseases, the KPA ashafanya vizuri, tumepewa leave. Na pia tukiingia kwa gate tumepewa detergents, tunanawa mkono, tunafanya vizuri, isipokuwa bado tunataka tufanyiwe vile Joho anayefanya watu wa feri, so that waweke ile mtandao ambapo tukiingia tunaoshwa na detergents kabla tujaingia port na tujatoka. Kwa hivyo wanajaribu, lakini hawajafika ile standard ya nini ya vile other countries are doing.
Wengine wanasema kwamba ukiwa katika kazini kule, hususan kazi zenu, inakuwa vigumu ku maintain ile social distance. Ni kweli?
Ya, saa zingine inakuwa vigumu kwa sababu tuseme kwa mfano wakati tuko kazini ndani ya meli, saa zingine tunakutana na wale Wale wenye meli ambao wametoka ng'ambo mara moja moja, lakini at the moment social distancing we are doing well. The only thing that we are doing ni kwamba tunahitaji msaada pia kutoka kwa serikali. What we need now, we need more taxes to be reduced kabisa kwa kazi, na watu wengi pia waandikwe, na tuna demand KPA pia atusaidie na nurses pia waandikwe wengi, madaktari pia waandikwe wengi, ili pia allowances pia wapewe vizuri, ili wawe na morali ya kufanya kazi, kwa sababu wale watu ambao wanafanya kwa hospitali now right now, hata ile pesa wanapewa ni ile ile pesa duni ambao wanapewa, but they are more at risks and their families are also more at risks. We are also demanding that these nurses and doctors, when they are treating when mtu yoyote, wapewe mahali pa kukaa, wa quarantine mpaka siku hii coronavirus iishe, ndio they can go back to their families and they be paid well. Hiyo ndio kitu tunaitaka kama staff wa KPA na pia kama ukoo wa Mombasa.
Asante sana. Naam, ni mmoja wa wafanyakazi akiweza kuzungumza nasi kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika kaunti hii ya Mombasa na hususan matukio ambayo yamekuwa yakijiri yanayohusiana na virusi vya corona. Na wao wanasema kwamba wanahitaji msamaha kutoka kwa serikali ya kaunti ya Siaya. Pili, wanahitaji msamaha kutoka kwa serikali kuu pamoja na wale ambao walihusika kuweza kumsafirisha mmoja wao. Kando na hayo basi, yasipofanyika, wanasema wana mipango ya kuelekea mahakamani. Mwanahamisi